Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Timu ya wasichana ya shule ya Fountain Gate chini ya umri wa miaka 15 inatarajiwa kuondoka nchini Aprili 2 kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa kwa Afrika kwa shule za sekondari. Timu ya wasichana ya Fountain Gate inakwenda katika mashindano hayo baada ya kufanikiwa kuwa mabingwa wa ukanda wa CECAFA.
Kwa majina naitwa Calvin Shaban Heri, ni mratibu na msimamizi kiongozi wa timu hii ya mabinti ya sekondari ya Fountain Gate Sekondari ambayo ni mabingwa wa mashindano ya CAF kwa shule za sekondari, lakini kwa level ya ukanda kwa maana ya CECAFA. Kwa hiyo hawa ni mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwa michezo ya mashule ya CAF ambayo kwa zoni yetu ilifanyika mapema mwezi wa pili na tukafanikiwa kushinda ubingwa huo mbele ya Ethiopia. Lakini sasa mabingwa hawa basi wapo kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea kuwakilisha ukanda pamoja na nchi yetu ya Tanzania katika mashindano makubwa sasa ya Afrika kwa maana ya Continental Phase ambayo itafanyika katika nchi ya South Africa. Tukiwa pale South Africa, basi eneo la Durban ndipo mashindano yanapoenda kufanyika. Kwa hiyo mashindano haya yanafanyika katika viwanja vya Zwelithini ambayo inapatikana Durban, South Africa, lakini pia watatumia hoteli ambazo iko maeneo hayo.
Okay, jina langu ninaitwa Veronica Kiondo, ni kocha wa hawa mabinti ambao wanashiriki mashindano ya ligi ya wanawake chini ya umri wa chini ya miaka 15, na tumejipanga vizuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana tumefanya tukashinda, mwaka huu tena tumekwenda tumeshiriki mashindano ya East Africa and Central. Tunamshukuru Mungu tumeshiriki mashindano haya lakini pia tukawa mabingwa. Kwa hiyo tulichojiandaa kwa ajili ya mashindano haya ya Afrika ni kwamba tunajaribu tu kuangalia ni jinsi gani kuweza kumaintain confidence yao, kwa sababu sasa wanaenda kwenye mashindano makubwa. Confidence inaweza ikaharibu au ikatengeneza zaidi. Kwa hiyo tunawatengeneza na inavyojulikana au ilivyo ni kwamba mashindano haya ni kwa mara ya kwanza yanafanyika Afrika. Kwa hiyo kwetu ni kwa mara ya kwanza, lakini pia ni kwa mara ya kwanza pia tumekuwa mabingwa wa East Africa and Central. Pia ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuiwakilisha East and Central Africa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwa mara ya kwanza kama makocha kupeleka timu, lakini pia kwa wachezaji pia ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuna maintain confidence yao ili isishuke wala isipotee, na tunawaaminisha kwamba wanaweza wakashinda pia, kwa sababu hapa pia tuliwaaminisha kwa ajili ya juhudi zao, lakini kumwamini Mungu wakashinda.